Ambaye umepose maswali matatu. Swali la kwanza, nini mustakabali wa app ambayo ipo kwenye ambayo ilikuwa inatumika awali? Nikiri kwamba Young Africans ilikuwa na application, lakini wakati tunaanza kujenga huu mfumo ikaonekana ile app iko nyuma ya wakati, na revamp yake ni ku either build a new application na kuiacha ile au kuimprove ile, na tulivyokaa na wataalam ikaonekana kuimprove ni kazi kubwa kuliko kuijenga application mpya ambayo pia itakuwa na credentials ambazo ziko control. Nikisema credentials namaanisha zile haki za kuingia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo decision yetu tukaona tuijenge application mpya, na tulitoa taarifa kwa baadhi ya wanachama wetu ya kwamba tutakuja na application mpya ambayo itakuwa ni robust, inaweza kubeba vitu vingi sana. Hapa Mohamed hajaweza kwenda mbali zaidi, lakini application ina kila information ambayo mwana Yanga anavyoijaza inakwenda kubuild database. Ukitumia website inakwenda kujenga database, ukitumia app inakwenda kujenga database, ukitumia USSD inakwenda kujenga database. So database system yetu ya Club Young Africans iko embedded kwenye hizi platforms. Kwa hiyo ni kwetu ni salama zaidi kuwa na application ambayo inaweza kubeba maudhui yote. Kwa hiyo na swala la mapato ya hiyo application ya nyuma tulisimamisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mwanachama ambaye amelipia beyond this date. Kama atakuwepo labda alilipia katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunasema sasa wana Yanga, application ndio hii, hii ndio application ya kwenu, na kwa sasa tumeanzisha kuwa application hii kuwa ni bure kwa sababu ya maudhui makubwa tunayotaka ni wana Yanga waitumie kwanza kama sehemu ya kufanya registration ya wanachama na mashabiki. Lakini la pili, waanze kuenjoy taarifa. Nataka niwahakikishie wanahabari, leo jioni tutatangaza sehemu ya secretariat baada ya kumtangaza Andre Mtine. Tuna vijana wa umri wenu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza maudhui. Watakwenda kufanya kazi na idara ya mawasiliano ya Club Young Africans kwa ajili ya kujenga maudhui ya kuingia kwenye hizi platforms. Kwa hiyo wanayanga watafurahia matumizi makubwa ya platform hizi. Na mwisho baadaye sasa itakuja kule Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisema kidogo, ukitaka, nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema, si ndivyo? Ukitaka kula na wewe fanyaje? Kwa hiyo baadaye wanayanga na sisi mkisha enjoy utamu wa hii application, tutaanza kuicharge kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye klabu yetu. Swali nafikiri nimeunganisha maswali yako mawili kwa wakati mmoja. Swali la tatu lilikuwa linahusiana na watu ambao hawapo kwenye smartphones, jinsi gani wanaweza kupata taarifa. Kwenye hii database yetu kuna push messages ambazo zinaweza pia zikawa ni sehemu ya kutoa taarifa ambayo ipo. Tukiamua leo kwa wale wanachama wetu ambao tumewaweza kuwasajili na kupata taarifa zao kama Maulid, tunao uwezo wa kumpa taarifa wakati wote tunaotaka kupitia platform ambayo tunayo ya database. Na hiyo ni push messages ambazo tunaweza tukazituma, viingilio, mechi, tarehe na vitu vingine. Lakini zaidi ya hapo, idara yetu ya habari ambayo tunakwenda kuijenga katika ukubwa wake itakwenda kuwa na idara nyingine ndogo ndogo nyingi za kuhabarisha watu. Kama tulivyosema, application hii itakuwa ni sehemu ya kutoa taarifa pamoja na website, lakini majarida, makala na vitu kama hivyo vitakwenda kujengwa kupitia idara hiyo ya habari. Swala la maudhui ya video ambalo umeliuliza, sisi na Azam ni partner. Hilo ni jambo ambalo kwanza unapaswa kulielewa. Sisi hatujaiuza haki ya club. Tumeingia partnership na Azam. Na partnership hiyo inajenga mahusiano ya sehemu zote mbili. Sisi kukidhi matakwa ya kimkataba na Azam Media, lakini na Azam Media pia kufanya consideration upande wao. Na nikuhakikishie tu ya kwamba social media zetu bado zina content ambazo zinaendana na haya ambayo tumeyazindua leo, na bado hayajavunja mahusiano yetu sisi na Azam. Nikuhakikishie kwamba one of the best partner ambao tunao katika partners wetu wa Club Young Africans, ukiachilia mbali SportPesa ambayo ndiyo mdhamini wetu mkuu, lakini Azam ni sehemu ya udhamini wa klabu hii, lakini pia ni partnership ambayo iko imara zaidi yenye kulinda maslahi ya sehemu zote mbili, bila kuwasahau wadhamini wetu wengine kama GSM ambao juzi tulisaini mkataba mkubwa sana hapa, na wadhamini wengine ambao very soon tutaanza kuwafahamu baada ya kuingia nao makubaliano. Swali jingine?
Alama ya reli. Sawa sawa? Unabonyeza hiyo basi moja kwa moja wewe unaanza kujisajili na wewe. Kwa hiyo Young Africans imemzingatia kila mtu, imemzingatia yule ambaye ana laptop, yule ambaye ana smartphone, yule ambaye pia ana simu ya kitochi, ambao ndio kundi kubwa sisi. Tuna simu za vitochi. Kwa hiyo pia wamezingatiwa. Bana, huyu ni mwanachama mpya wa Young Africans sasa. Sasa nikabidhiwe, Mheshimiwa Rais unikabidhi sasa kadi rasmi katika mfumo huo wa kisasa. Hii zamani ulikuwa unasubiri hata miezi mitatu minne. Leo leo ni papo kwa papo. Bwana mwanachama mpya huyo. Sogea wapi? Aha. Hapa eh? Bwana mwanachama mpya wa klabu ya Young Africans. Yajayo yanafurahisha. Bwana. Bwana, nashukuru sana Rais. Nashukuru nimepata hatimaye kadi yangu. Mimi nilikuwa sijawahi kuwa na kadi ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kupitia sasa, sasa ni mwanachama. Bwana, tutaendelea kuiunga mkono moja ya klabu kubwa kabisa na klabu ya kwanza kabisa Tanzania kuanzishwa, alafu zikafuatia zingine. Maana hii ndio ilikuwa ya kwanza. Ingine ikatokea ubavuni. Hii imeanzishwa mwaka 1935, alafu ikapata klabu nyingine ikapiga mwaka 1936. Kwa hiyo hii ndio klabu mama. Asante sana Rais. Sawa sawa sawa. Sawa, sasa jamani, huu ndio mfumo wa kisasa wa Young Africans. Mmeuona? Bila shaka mmeuona. Na mimi naiweka, niweke bwana, maana na vijana hapo wanaweza wakaichukua kadi yangu hii. Wakampelekea nani sijui. Kampelekea rafiki yangu Manara. Ona. Bwana, waandishi wa habari, hili ni tukio kubwa kabisa kusema kweli. Na tumeona sasa hivi kupitia Young Africans hii app ni bure kwa wakati huu, lakini baadaye itakwenda watalipia. Rais, ndivyo? Hii app unaweza ukaipakua wewe mwanahabari, wewe mwana Yanga huko unaangalia sasa hivi, ingia katika simu yako, kama ni Android basi nenda katika Play Store alafu ipakue. Mimi tayari kwenye simu yangu kama mwanahabari pia nimeipakua app hii ili na mimi nisipitwe. Labda niwaonyeshe mfano. Mimi tayari nayo app ya Yanga hii kwenye simu yangu hii hapa hii. Sijapitwa. Manake nikitaka habari za Yanga nabonyeza, tunaingia humu ndani na naona habari za Yanga. Kwa hiyo na nyinyi wanahabari sasa hivi msihangaike tena mkakimbizana kimbizana, habari yoyote ya Yanga utaipakua kutoka katika app hii ya Young Africans. Wewe mwana Yanga mwanachama utaipakua. Wewe usiyekuwa mshabiki lakini unafuatilia mpira duniani, na wewe pia ipakue app hii uwe nayo katika simu yako. Kwa wakati huu ni bure, baadaye mtakwenda mtailipia kidogo kidogo kuichangia klabu hii ili tuzidi kwenda mbele.